Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, kila mtu ni mbunifu ya mavazi?
Ubunifu,
Eh.
yaani naweza nikasema kwamba yaani mimi sio mbunifu vile, ila ni mpangiliaji.
Mm.
Najua jinsi ya kujipangilia kwamba kama hivi nimevaa let's say hapa nimevaa nyekundu, ina hizi nyeusi nyeusi, ina hii kijivu, sio ni kijivu, sio ni nini, lakini chini nikavaa sketi nyeusi. Lakini ukisema kitu ubunifu, mi nahisi ni kwa mfano kama hapo Masai alivyovaa, umeona eh?
Ndio.
Alivyovaa huyu japokuwa amevaa kiasili, lakini ubunifu mwingine unaweza kusema kwamba ni ile kupeleka kitu kwa fundi akakidesign. Wewe unaweza ukamwelekeza hivi, lakini kama mtu hana ile hali ya ubunifu, anaweza akivuruga vuruga tu. Wewe umesema hivi, akaweka tofauti.
Kwa maana mtu anaweza akaenda kwa fundi,
Yaani tuseme kwamba asilimia kubwa ya sisi tunapangilia, tunajua kupangilia mavazi,
Mm.
sio kubunia.
Lakini sio wabunifu.
sio wabunifu. Wabunifu inakuwa ni ile specialist kwamba mtu yani ni kitu ambacho anakisomea, yani anakijua kabisa.
Utengenezaji.
Kwani kubuni ni kufanyaje? Labda tupate tafsiri ya kubuni.
Eti
Kubuni ni kutengeneza kitu, yaani unataka kutengeneza kitu, unakibuni kitu labda ambacho hakipo katika jamii ya watu wengine.
Mm. Mm.
Umetengeneza vizuri, ukakitoa, watu wakaja wakakipokea vizuri, watu wakakivaa.
Wewe unashindwa kukaa siku ukasema nataka shati la aina fulani na likatoka kweli.
kwa maana na watu wakavaa.
Ukalibuni.
Kwa sababu sina fani hiyo, inawezekana ikawa ngumu kidogo.
Eh. Baba.
Sababu kila kazi na fani yake.
Eh. Ehe, baba tuambie swala zima la ubunifu. Je, wewe unaweza ukabuni kitu chako chochote kikawa tofauti na wengine?
Nakuwa ni ngumu, labda iwe mimi kwa mfano kama mimi kitu ambacho kama alivyosema kwamba kitu huyo dada kwamba mimi kwa mfano siku ya Jumapili mimi naenda kanisani, navaa shati langu la mikono mirefu vizuri, naweka tai, najiangalia niko vizuri, naenda kwenye ibada, sio? Lakini pale sijabuni.
Eh.
Pale ni kitu tu ambacho nimeona basi ili nipendeze, nifanye nivae shati la mikono mirefu, nivae tai yangu vizuri, kiatu safi nini basi, lakini sikubuni, ila nimependeza. Kwa hiyo swala la ubunifu lina mambo yake mengine, lina taaluma yake na.
Na upana mkubwa sana.
Kwa maana ya kwamba hiyo ubunifu ni inaweza inakuwa ni kazi ya mtu wenyewe ama inakuwaje?
Naomba.
Eti
Ni taaluma, na kuhusiana na idea kila mtu anayo, lakini kuikamilisha hiyo idea alionayo ni ngumu. Kwa hiyo inabaki pale pale, ni taaluma. Leo tuna makemiko ambao wako kwa ajili ya kutafuta vitu fulani tu, ambapo hata mimi nafikiria kuvitafuta lakini siwezi kwa sababu ya mahitaji ya hivyo vitu. Kwa mfano tunazungumzia mavazi. Mavazi haya tunavaa. Kwa mfano kuna nguo ya dada hapa au hii ina maua. Maua kwa kiwanda ambacho kinatengeneza nyuzi ambapo baadaye inakuwa kitambaa, maua anatengeneza mwingine, nyuzi anaenda mwingine. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinategemeana, kwamba huwezi ukawa wewe mbunifu wa jambo fulani ukalikamilisha wewe kama wewe. Utahitaji vitu vya wengine ambao wamebuni. Kwa hiyo kwa wewe binafsi ni ngumu. Kwa mfano kitambaa, kuna mtu kaandaa maua, kuna mtu kaandaa kwenye vikanga vya kina mama, kuna maandishi pale chini. Kuna mtu mwingine anafikiria tuandike nini kwenye kanga hii. Wewe umeshaandaa kanga lako liko pale lina maua, lakini hali hivyo.
Halina chochote.
Hata kwa jamaa yangu hapa naona ana jezi
mtu analeta nasi.
Mm.
ya Yanga. Si kwamba aliandaa hii jezi ndo kakamilisha kila kitu akaweka maandishi yeye.
Hii sio ya South Africa.
Ah, hiyo ni kwema kweli.
Oh, samani.
Au Simba wewe.
Vitu kama hivyo kiukweli kuhusiana na ubunifu, si kila mtu ni mbunifu, ingawa kila mtu ana idea yake.
Leo wewe nakuwa DJ ama mimi nakuwa DJ?
Kwenye shughuli ya P the MC.
Ndio. Tuchague tugawa majukumu.
Mi MC.
Ai, na mimi nakuwa P. Twende sasa tukatazame P sehemu C.
Yeah, P the MC, Minibuzz. Yeah. Watanzania bado hawathamini vya ndani, mavazi yapo ila wanafuata kwa jirani. Wabunifu tunao wenye sifa za yofani na bado tunatamani za Ulaya na Marekani. Ndo maana bado vigumu kupiga hatua, ubunifu wa mavazi nchini unasuasua. Bidhaa ya nyumbani kama tusipoinunua, huu uchumi wetu si utashuka badala ya kukua.
Wabunifu wanaojulikana nchi nzima ni wenye wateja, watu maarufu wenye majina. Ingawa wengi wanunui wanazima, wapigie picha mitandaoni wapewe heshima.
Kama kawaida tumeona PCMC vile amemwaga maneno, twende tukaendelee na mada yetu, kwa sababu mada naye iko hivi, tuangalie ubunifu wetu wa mavazi. Kuna mtu anaweza ikabuni suruali ikakuwa hapa katikati, inakuwa kama mtu ene nini ene makika kama seketi sio sekati, kama silibali sio silibali, chini inakuwa kama sokisi inebana, ekevaa hivi inakuwa kama mtoto ya ng'ombe, lakini watu wakiona inakimbilia na nunua.
Ni kweli. Ehe.
Ile mtu inauliza huyu mtu ambaye anabuni hiyo enisikia nini na kwa nini watu wakafutiwa na hiyo iko kama siketi?
Alikuwa anawaza nini?
Wengine akasema wanaita pensi kitunguu nani nyanya, inakuwaje eti?
Si nyanya.
Hiyo yani ninavyojua mimi kwamba ubunifu unatengeneza kitu cha tofauti. Ni kitu cha tofauti. Ila asilimia kubwa sasa hivi tunafanya modification. Sketi inabaki kuwa ile ile, suruali inabaki kuwa ile ile, kama unavyosema kwamba huku ilikuwa chini bwanga, mtu anakuja anaibana. Ila sasa hivi tunachokifanya ni modification kwamba iko hivi naibadilisha tu muonekano, ila sio kama mtu amebuni.
Sisi kwa hapa Tanzania tuna nafasi ambayo imebuniwa kabisa, ikabuniwa mtu akabuni akasema hii hapa imebuniwa na fulani, tukaheshimu na kazi yake, tukasema fulani ile ni mbunifu wa mavazi, enebuni vazi fulani iko
Kama sasa hivi inatafutwa kubuni vazi la taifa, umeona
Vazi la taifa, ehe.
ndio
bana. Sasa hivi karibia mwaka,
Lilishatolewa na limekataliwa.
Alishaanzaga.
si ndio? Sasa hivi bado,
kwa nini
Eh.
sasa bado, kwa hiyo tujue bado wabunifu sio wengi, sio
Na sio kazi ndogo.
sasa tunaweza tunasema tuheshimu hiyo nayo
wachache, sio kazi ndogo, kazi kubwa sana. Swali yani ni swala kubwa sana.
Kwa mimi naona kama hawajalichukulia uzito ule wa juu.
Swala nini? Swala gani la ubunifu?
Wala ile la ubunifu, lile la nini la nguo ya taifa, hawajalichukulia uzito wa juu.
Vazi la taifa. Eh.
Yaani wameongelea tu wakaliacha.
wakatupa na
Nani sasa hajalichukulia wabunifu ama walioanzisha?
Hao ambao walioongea leo habari hizo kama kutafuta vazi la taifa, wao waliongea kama maneno tu, hawakulichukulia eh?
Tuseme wizara maalum. Wewe umejuaje?
na kwa nini wewe hujachukulia kulikazia hiyo?
Eh.
Ukakaza wewe kabisa ukasema ngoja na mimi nibuni alafu nipeleke pale kwa wale ambao anasema, alafu wakikataa unasema si ulisema, si ulisema, si ulisema mavazi hii hapa.
Wewe umejuaje? Kwa sababu walitoa fursa kwa mtu yoyote ambaye yeye ana uwezo wa kubuni. Walete, kuna wataalamu wanaangalia, watachagua lipi limeenda. Likaenda wewe, vazi likatoka, likasema hili bado.
Sio. Kwa nini msichukue hii hapa?
Sasa hiyo wewe umebuni.
Kwani nani nibuni kama sio mimi? Si hata kama ni babu yangu ni mimi.
Wewe kama dada alivyosema ni mpangiliaji tu. Leo unalivalia kwa hivi, unalisha
Mbona nisivae ile ya kitandani ya kuku ama neti?
vipi?
Netoka tai.
Wapo wanaovaa
Neti.
Mashuka ya kitandani.
Atakapotumia
shuka, neti,
Neti. Mutoki na neti.
mabi harusi wanavaa vitu kama hivyo.
Mabi harusi wanavaa neti.
Sio neti.
Hapo nenikomeza.
Sio neti.
Sasa hiyo sio hiyo hiyo.
Katukomesha wengi, si peke yako Masai eti neti jamani.
Eti wako anavaa neti. Mi niona tu kwa sababu kama inawezekana hata mi nitoa oda sababu ilikuwa sababu ya yangu. Sababu mimi nataka ya njano.
Nataka liletwe la njano.
Sasa kupata ni kazi.
Sema wenyewe kwenye nywele zenu wa Masai, hii kweli mmebuni. Sijaona sehemu yoyote duniani.
Naona kazi hiyo.
Ni Wamasai tu.
Hii nyele hii asafari ni kitu napendea wewe, kuna pahala nafika wanasema kweli kabisa.
Sema sipendi upate bichwa, maana Masai ukisifiwa kitu kila tukija mada tofauti wewe unakumbushia ile ajali.
Hiyo ya nyele na utanikoma mwaka hii. Tembelea kurasa yetu ya Facebook, toa hoja yako hapo. Kama wewe unaona hii kazi ya ubunifu kila mtu anaweza, andika hapo. Na kama unaona ni ngumu, kwa mimi nasema sio kila mtu anaweza. Kama ingekuwa inawezekana, ingekuwa hata sabuni ile mavazi ya taifa zamani, kila mtu siku hiyo hiyo ongeza peleka. Toa hoja yako hapo. Enda kwenye Instagram andika Minibuzz TZ, toa hoja yako pale. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook. Na hapa namwachia Farida aweke kipengele ile ka kipande pande ile kidogo hapo, alafu tumalize.
Ya, mimi nakupeleka kwenye bus pop tukajue nini ambacho tunakwenda kujadili kesho.
Habari yako mwana Minibuzz, hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inasema, je, wananchi wanasaidia polisi kuzuia uhalifu? Nikupeleke mtaani tupate maoni zaidi.
Kweli wananchi wanasaidia polisi kuzuia uhalifu.
Hapana, hawasaidii.
Baadhi ya wakati wanasaidia na baadhi ya wakati hawasaidii. Mara pengine wao hao wahalifu ni ndugu zao.
Kuna namba tumepewa ambazo tunaweza kuwapigia Polisi na wakafika kwa wakati.
Kwa sababu kama hivi kuna tukio kama hivi panya road wamevamia sehemu, kwa hiyo watu wanapiga simu polisi, polisi wanakuja wanasaidia.
Uhalifu unaweza ukafanyika sehemu fulani, labda raia akahisi nikija nikienda kutoa taarifa polisi, polisi itanibana, mimi nitashindwa kufanya mambo yangu mengine, nitakuja kuonekana labda na mimi ninahusika kwa namna moja au nyingine.
Sawa, tujiandae na hiyo mada.
Na mimi naniletea huku naambia atembelea Bongo 5 soma habari moto moto. Kipindi yetu ya Minibuzz utatazama hapo. Enda YouTube andika Minibuzz Tanzania. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.